Naitwa Bwana Boniface Jacob, mstahiki meya manispaa ya Ubungo na diwani wa Ubungo kwa miaka zaidi ya 7. Mimi mzee Ndesa namfahamu kama mfadhili wa siasa za vijana, vijana ambao tulikuwa tukitoka chuo kikuu tunaenda kuanza siasa, tuna mtaji, basi tulikuwa wote tukikutana hapa nyumbani kwa mzee Ndesa kuomba japo msaada kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uwakilishi wa serikali. Na mimi 2010 kwa mara ya kwanza nikiingia kwenye udiwani, nusu ya michango yangu nilikuwa nimefanya ni survive kwenye kampeni, nilikuwa nimepata kwa mzee Ndesamburo ama mzee Ndesa Pesa. Kwa hiyo tunapokuwa leo tunamsindikiza mzee wetu Ndesa Pesa, sisi vijana ambao tumelelewa na tumekuzwa, vipaji vyetu vya siasa vimeonekana kwa sababu ya misaada ya mzee Ndesa Pesa. Tunasikitika sana na tunatamani twende tukaendeleza ule moyo wa kuwasaidia wengine wanaohitaji kuingia kwenye siasa lakini hawana fedha kwa ajili ya kampeni na kwa ajili ya kufanya siasa zao. Ya mzee Ndesamburo au mzee Ndesa Pesa nimemkumbuka. Kwanza kila mtu alikuwa anampokea na kumchukulia kama mwanae. Sisi ambao tulikuwa tuna mtaji wa kugombea tulikuwa hatuhitaji kuongea maneno mengi, anakusikiliza na alikuwa anatamani kila mtu afanikiwe kwenye siasa. Kwa hiyo imradi unagombea na unamwambia una mabango, una bendera, una nini, alikuwa ni mzee kwa kweli, anakuwa mwepesi kwenye kusaidia. Kwa mimi nitamkumbuka moyo wake wa kusaidia.